wa Simba ambao wako hapa na mashabiki wa Yanga ambao wako hapa, ndugu waandishi wa habari. Ndugu zangu, leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya bonanza hili ambalo tumedhaminiwa na Benki ya Azania. Kwa hivyo linaitwa Azania Bunge Bonanza. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana Azania kwa kuungana na sisi, Azania Bank kuungana na sisi kwenye bonanza hili kwa ufadhili mkubwa kabisa ambao wametusaidia kuweza kulifanikisha. Na wadau wetu hawa wa Azania Bank wametudhamini katika kipindi kizuri kabisa, kwa sababu tamasha hili limefanyika siku ya tarehe 27 2024, siku ambayo ni maalum sana kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amezaliwa siku ya leo na tunasherekea ama tunakumbuka siku ambayo alizaliwa miaka kadhaa iliyopita hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi sote tunamtakia heri ya kuzaliwa, heri ya siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivyo kwa sababu fursa hii imetolewa na benki ya Azania Bank, tunawashukuru benki ya Azania kwa kutuwezesha kufanya haya. Ndugu zangu, pamoja na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa siku yake hii muhimu ya kuzaliwa, lakini sote tunafahamu zoezi la haya mabonanza limechukua kwa sehemu kubwa mawazo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo akiwa makamu, alianzisha zoezi ambalo nchi nzima tulipaswa kuwa tunafanya mazoezi kila baada ya wiki mbili. Sasa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama wawakilishi wa wananchi wa Tanzania, basi tumechukua hilo kwa uzito mkubwa kabisa. Ndio maana huwa tunafanya mabonanza kila bunge linapokutana. Nia ya kufanya mabonanza haya, pamoja na kwamba tunafanya mazoezi ili sisi tuwe na afya ya kuwatumikia waliotuchagua vizuri, lakini tunafanya pia mazoezi kwa ajili ya kuwahamasisha wananchi kuendeleza utamaduni ambao Dr. Samia Suluhu Hassan alituwekea msingi mzuri alipokuwa makamu wa rais. Na tutaendelea kufanya hivyo ili sisi kama taifa tufike mahali ambapo watu watazoea kufanya mazoezi na hivyo kulipunguzia taifa letu mzigo wa kufanya matibabu kwenye wagonjwa wasioambukiza ambayo kwa kuushughulisha tu mwili tungeweza kuepukana nayo. Na sisi kama bunge tunajaribu kufanya tathmini kwa sasa ili tuone kwa namna gani haya mabonanza yametusaidia kupunguza fedha tunazozitumia kwenye matibabu ya waheshimiwa wabunge. Na tutakapokuwa tayari tutaujulisha umma ili wapate picha kwamba ni kweli tunachokisema kwamba magonjwa ya kuambukiza magonjwa yasiyoambukiza tunao uwezo wa kuyapiga vita sisi kama taifa, na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama chombo cha uwakilishi wa wananchi tunafanya hivyo kwa vitendo. Kwa hivyo wananchi, niwaombe tuendelee kufanya mazoezi ili sisi sote nia yetu moja ya kuhakikisha tunakuwa na afya bora iendelee kutimia. Nitumie pia fursa hii kuwashukuru Qatar Airways kwa kuungana pamoja nasi katika bonanza hili na kuleta zawadi ambayo itatusaidia angalau mmoja, sijui kama atakayeibuka atakuwa ni mbunge ama mtumishi, basi ataweza kwenda nchi ambayo pengine unajua wananchi huwa tuna ndoto. Sasa nikisema hapo wananchi, watu wote wanajua ni Yanga, Yanga oye. Wananchi huwa tunaota ndoto. Sasa ile ndoto kila mtu huwa anayo, ataweza kwenda nchi gani? Kwa hivyo Qatar Airways wanatuwakilisha. Haya, kwa hiyo kwenye hili Qatar Airways watatuwezesha kuenda kutembelea nchi ile ambayo tutaichagua. Kwa hiyo tunawashukuru sana Qatar Airways kwa kuungana na sisi. Lakini ndugu zangu, nitumie pia fursa hii kuwapongeza sana viongozi wa Bunge Bonanza, kamati nzima, jamani, tuwapigie makofi, wanafanya kazi nzuri. Kazi ya kutafuta wadau, kazi ya kufanya hivi na vile wanaifanya wao, na katibu wa bunge akiwaongoza hapo. Kwa hiyo tunawashukuru sana Mheshimiwa Sanga kama mwenyekiti, lakini katibu wa bunge na timu nzima kwa kweli ambayo mnajishughulisha na maandalizi ya mabonanza haya. Kipekee kabisa nitumie fursa hii kuwapongeza kwa ubunifu ambao leo mmegundua kwamba tamasha hili limekuwa la tofauti na matamasha mengine yote ambayo tumewahi kuyafanya. Huwa tunafanya matamasha na kuna wengine hata ukiwabembeleza kwamba jamani njoni hata mshangilie wabunge wenzenu ama watumishi wenzenu wakicheza, hawaji. Lakini leo wamekuja na wao wameshiriki kucheza kwa sababu tumesema mashindano yatakuwa kati ya timu hizi mbili, timu ya wananchi lakini pia timu ya mnyama. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza sana kwa ubunifu huu mkubwa ambao mmeuonesha katika tamasha hili, na naamini kwa namna ambavyo umepata mwamko mtaendelea kubuni mambo mengine mazuri ili matamasha haya yaendelee kukua kwa maana ya idadi ya watu wanaofuatilia, kwa sababu hata leo wale wananchi waliokuja hapa walioshuhudia wabunge na wawakilishi wakicheza, lakini pia wameshuhudia watumishi wa bunge wakicheza, ninaamini watakuwa wametiwa shime ya kuweza kufanya mazoezi katika muda wao unaofaa. Kwa kusema hivyo, ndugu zangu, pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana viongozi wa Yanga Sports Club kwa kujitokeza kuja kushuhudia mashindano haya na baadhi yenu kushiriki moja kwa moja. Na mimi nimeshuhudia hapa rais wa Yanga akipiga penalti na angesema, lakini amepiga penalti na amepata. Kwa hiyo tunawapongeza sana viongozi wa Yanga kushirikiana nasi siku ya leo, na mmewaona waheshimiwa wabunge ambao ni mashabiki wenu, na pia mmewaona watumishi wa bunge ambao ni mashabiki wenu, kazi nzuri wanayoifanya, na ni dhahiri tumeweza kuona kwamba watumishi wa bunge huwa wanafanya mazoezi, lakini pia wabunge wanafanya mazoezi. Nitumie pia fursa hii kuwashukuru wawakilishi wa viongozi wa timu ya Simba Sports Club kwa kuja kushirikiana nasi baada ya kupata wito kwamba watakuwa wanashindana na wenzao wa Yanga. Kwa Simba Sports Club tunawashukuru pia kwa ushirikiano ambao mmeutoa na tunaamini mtaendelea kutoa ushirikiano huo. Ndugu zangu, kama nilivyosema, mabonanza haya huwa tunafanya kila bunge linapokaa, na bonanza hili la Azania Bunge Bonanza ndilo linalofungulia mwaka huu 2024, na kwa kufana kwake sina wasiwasi kwamba matamasha yanayokuja yatafana zaidi, na wenyewe Azania watakuwa wanajipanga zaidi kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi ya walivyofanya sasa. Kwa hivyo nitumie fursa hii kurejea tena pongezi zangu, maana mwanzo nilisema shukrani, lakini sasa niwapongeze sana Azania Bank kwa maandalizi mazuri, kwa sababu nyinyi wote ni mashahidi kwamba kazi nzuri imefanyika kila mahali. Ukigeuka unaona Azania, hata ukitaka kujipiga picha mwenyewe unaona kila upande kumeandikwa Azania. Tunawapongeza sana Azania Bank kwa maandalizi mazuri sana. Na pia wale mashabiki ambao walikuwa wamealikwa, wakati mwingine tungeweza kuzidiwa, lakini mmeshasikia hapa neno bank. Kwa hiyo nzuri, sisi wote tutaweza kuhudumiwa tuliofanya mazoezi hapa, kuhudumiwa kwa chakula hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana Azania Bank kwa maandalizi haya mazuri. Ndugu zangu, sisi kama bunge sio kwamba tunafanya michezo tu kipindi cha bonanza, huwa tunafanya mazoezi, na ndio maana siku ya bonanza inakuwa rahisi tukiweza kushindana. Lakini pia watumishi si kwamba wanafanya mazoezi kipindi tu cha bonanza, wanafanya mazoezi kujiandaa na michezo ya Shimiwi kwa upande wa watumishi, na huwa wanashiriki baadhi ya michezo huwa wanashinda, na haya mabonanza yanawasaidia kujijenga vizuri ili siku nyingine waje na vikombe vingi zaidi. Kwa upande wa wabunge pia mabonanza haya yanawasaidia kujiandaa kwa ajili ya michezo ya Afrika mabunge ya Afrika Mashariki ambayo huwa tunashindana kila mwishoni mwa mwaka, na wabunge hawa na kuwakilisha vizuri sana wananchi wa Tanzania kwenye mashindano huko nje ya nchi. Kwa ndugu zangu, tuendelee sisi sote kufanya mazoezi kuhakikisha kwamba miili yetu inakuwa vizuri na tunaepuka na hayo. Ndugu zangu wa Tanzania na viongozi mlioko hapa, bonanza letu la mwaka huu ama tuseme bonanza letu la mwezi huu wa Mwezi wa kwanza, kwa sababu lilikuwa kati ya Simba na Yanga, alikuwa na kauli mbiu ya utani wetu ni umoja wetu. Hapa mtakuwa mmeona namna ambavyo wamemenyana, lakini kazi tunafanya pamoja kwa upendo kabisa na kwa uzalendo wa hali ya juu sana. Tunapoingia bungeni hakuna hoja ya mbunge wa Simba wala mbunge wa Yanga, tunafanya sote pamoja, na vile vile watumishi wa bunge wanafanya kazi kwa kushirikiana wote pamoja. Kwa hiyo kauli mbiu yetu hii ya utani wetu umoja wetu inamaanisha kwamba tunaweza uwanjani tukachezea timu mbili tofauti, lakini bado tukawa moja, na hiyo inaenda moja kwa moja kwa maana ya kwamba sisi sote kama Watanzania na ni mashabiki wa timu hizi mbili, tunao uwezo bado wa kufanya kazi pamoja, kama ambavyo huwa mnaona hata mashabiki wanashirikiana hapa na pale kwenye shughuli za kijamii, na hata viongozi wa timu hizi huwa wanashirikiana pamoja na kuwa Tanzania. Na sisi wananchi tuendelee kufanya hivyo. Nafahamu ni dhahiri timu hizi mbili ndio timu kubwa hapa nchini, lakini tuko mashabiki wa timu nyingine. Kama hapa wako mashabiki wa Azam, wako mashabiki wa Mlandege. Jamani, mashabiki wa Mlandege wako hapa? Na mashabiki wa Mbeya City pia tupo. Kwa hiyo mashabiki kwa kweli tupo wa kila namna, na hata mashabiki wa Azam wako hapa. Kwa hiyo tuko vizuri, na sisi sote kama taifa tunaweza kushirikiana. Kwa hivyo sisi sote tuendelee kushirikiana kila wakati katika michezo kwa muktadha huo. Sasa nimalizie kwa kusema kidogo kuhusu kile alichokisema mwenyekiti hapa kuhusu Bunge Marathon. Safari hii tunakusudia kufanya Bunge Marathon, lakini Bunge Marathon itakuwa tofauti kidogo na mabonanza yale ya kawaida, kwa sababu Bunge Marathon tunakusudia kukusanya fedha kama bunge kwa ajili ya kuendeleza miundombinu ya elimu hapa nchini. Ninyi mnafahamu huko nyuma tumeshawahi kujenga shule ya sekondari ya wasichana hapa Dodoma, inaitwa Bunge Girls Secondary School, na tunakusudia kujenga sasa shule kwa ajili ya watoto wetu wa kiume, kwa sababu kama mlivyoona hapa wabunge wako wa kike na wa kiume jamani. Kwa hivyo lazima watoto wetu wote kwenye jamii waende sawa. Kwa muktadha huo tunakusudia kujenga shule ya watoto wa kiume pia, na Bunge Marathon itakayofanyika mwezi wa 4 inakusudia kufanya hivyo. Na kama nilivyosema huko nyuma, tumeshawahi kujenga hiyo shule, na wale waliokuwa wadau wetu wakati huo, kila mmoja wao anajisikia amechangia shule ile, na hata sasa yeye atakayekuja kushiriki katika Bunge Marathon atakuwa na yeye ameshiriki katika kujenga shule ya sekondari ya watoto wetu wa kiume. Kwamba itajengwa wapi, maamuzi tutafanya hapo baadaye. Shule ya wasichana imejengwa hapa Dodoma, na kwa hivyo tutafanya maamuzi ijengwe wapi, lakini nitumie nafasi hii kuwakaribisha wadau mbalimbali wa mbio waje wakimbie, na mbio hizi zitakuwa za tofauti kwa sababu wabunge wote watakuwa wanakimbia, na kwa hivyo kila mwananchi kwa kweli ajiandikishe aje akimbie na mbunge wake, ili kama mbunge huwa umuonioni kule jimboni, basi utamuona hapa kwenye marathon na utaweza kuzungumza naye wakati mnakimbia. Kwa hiyo nawatakia kila laheri wale wote ambao tutajiandikisha kwa ajili hiyo, na hata mimi wale wananchi ninaowawakilisha waje tu wakimbie, na mimi mbunge wao nitakuwepo hapa kuwawakilisha. Na kwa kweli kwenye mbio sasa hakuna uwakilishi, mje wenyewe mkimbie ili tukimbie sote pamoja. Nimejulishwa na kamati ya maandalizi kwamba mbio hizi zitakuwa kujiandikisha ni 40,000, na ukishajiandikisha ukilipa hiyo 40,000 utakuwa unapewa kila kitu kwa maana ya vifaa vya kukimbilia. Kwa hiyo nawatakia kila la heri ndugu zangu katika maandalizi ya kuchangia mbio hizi, lakini pia kwa sababu ikishaitwa marathon sio kwamba watu watachangia tu ama watakimbia tu ama namna gani, washindi watapewa zawadi kama ambavyo sasa najiandaa kwa ajili ya kutoa zawadi za washindi wa Azania Bunge Bonanza 2024. Sasa niko tayari kwa ajili ya kutoa zawadi za washindi. Mimi mwenyewe leo sijui kama nitakuwa nimeshinda labda kwa kuongea hapa mbele, lakini leo nadhani sina medali, labda nipewe ya upendeleo ambayo kwa leo hairuhusiwi kwa sababu nikipewa ya upendeleo na Rais Hersi atataka apewe ya upendeleo. Kwa hiyo Leo za upendeleo haziruhusiwi. Niko tayari kwa ajili ya kutoa zawadi kwa washindi sasa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jambo moja nirekebishe kidogo utambulisho wa mwakilishi wa Mheshimiwa Spika wa Zanzibar. Nilikuwa nimemtaja mwakilishi mwingine, yeye ni sehemu ya wachezaji, lakini siye aliyemwakilisha Spika Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid. Aliyemwakilisha ni Mheshimiwa Nassor Salim Ali ambaye yeye ndo anaitwa Jazira. Sasa sijajua kama ni ile Al Jazeera au ni Jazira. Kwa hiyo jina lake huwezi kusahau. Ukijua tu kwamba kuna channel ya Al Jazeera na yeye unakumbuka anaitwa Jazira. Asanteni sana kwa kunisikiliza.